Ciao, it's another beautiful day yenye utulivu, amani na upendo. Ninaye one of the most handsome, good looking, debonaires men hapa Tanzania, anaitwa Rahim aka Bob Junior. Bob Junior, karibu sana.
Kwanza naomba nikwambie hongera ulivyonitambulisha na jinsi unavyoongea, uko very professional na uko unique kuliko watu wote ambao nishawahi kuwasikia. Thank you kwa sifa nimezipokea. Uliza maswali yako sasa.
Asante sana. Rahim au Bob Junior, tumekuzoea kama Mr. Chocolate Favor. Jina la Mr. Chocolate Favor, je, limetoka wapi? Kuna mtu kakupa au vile kwa ajili upo handsome, wanasema mtamu mpaka kupitiliza?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namshukuru. Kwanza nimezaliwa katika familia kidogo inayojiweza. Pili kabisa uhandsome kanipa Mwenyezi Mungu, nashukuru. Na jina la Mr.
Mashallah.
Chocolate Flavor, wakati niko mdogo nilikuwa napenda sana chocolate. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Chocolate Kid, nilivyokuwa mkubwa najiita Mr.
Yeah.
Chocolate Flavor.
Na sasa hivi wanakuita the billionaire kid. Why billionaire?
Kwa sababu nina hela nyingi sana benki. Nishasema na bilioni 5. Inaelekea 7, iko 6 inaelekea 7.
Okay.
So I'm very billionaire.
All right.
Yeah.
Okay, hapa umesema kwamba wewe ni bilionea, una kama bilioni 7 bank, right? Kwa hiyo tumekuzoea kama Bob Junior ni mwanamuziki, Bob Junior ni producer.
Yes.
Lakini pia tunajua wewe ni businessman, maana naamini kwamba hizi bilioni zijatoka tu kwenye mziki na kuwa producer, kuna biashara ndani yake. Je, kuna biashara gani ambayo apart from mziki na kuproduce mziki unafanya?
Kweli kuna biashara ya nguo na kuna biashara ambayo nafanya na familia yangu. Vitu ni vingi ila sijapenda kuviexpose. Kuna muda ukifika nitaonyesha.
Okay.
Lakini nafanya biashara na ni mwanamuziki pia.
Okay.
Yes.
Na watu wanasema, watetesi wanasema nilivyoingia hapa umeanza kuita boss, mkurugenzi. Je, kuna shares zote ambazo unazo kwenye hii lounge au wewe ndo mmiliki pekee?
Okay. Tumeinvest Kinondoni, Las Calinho Joint.
Kwa hiyo umeinvest wewe hapa tu, useme kwamba Bob Junior ameinvest kwenye hili.
Nimeinvest na kakaangu anaitwa Ben Magufuli.
Okay. Turudi sasa kwenye mziki. Kwa muda mrefu sana tulikuwa hatukuoni kwenye tasnia hii ya mziki, na mashabiki wako walikuwa wanakumisi, hawamuoni Bob Junior, na najua kuna comments nyingi umeziona Instagram.
Okay. Yes.
Je, Bob Junior kaishiwa pesa au ubunifu umeisha ndio maana hatumuoni? We una nini la kuongea kuhusu hili?
Kiukweli nilikuwa niko busy na masomo na degree ya telecommunication.
Okay.
Nilikuwa busy na masomo, busy na biashara. Lakini sasa hivi nina nyimbo 68. Kiufupi next week kuanzia tarehe 10 mpaka 20 nita launch EP yangu. Itaitwa Love and World, mapenzi na dunia.
Hongera sana kwa hilo.
Thank you, thank you, thank you.
Sasa turudi kwenye lifestyle.
Yes.
Okay. Tunajua kwamba wewe kwenye mavazi hamna mtu ambaye ata question. Unajua you know how to dress, unajua nivae nini nipendeze, na pia wengine wanasema uzuri unachangia.
Yes. Yes. Yes.
Sasa kwenye lifestyle yako kuna mnamo tarehe 25 Mei ulipost picha on Instagram, ulikuwa sehemu unakula, ilikuwa KFC, ukawa umeshika ice cream na huku kukawa na chips.
Ice cream. Yeah.
Na baadhi ya comment ambao watu walicomment ni kwamba Bob Junior kavaa lens za macho. Kwa nini kavaa lens za macho? Lens wanawake ndo wanavaa. Je, ilikuwa kweli kwenye hii picha umevaa lens ya macho au ilikuwa labda filters?
Yeah, ni kweli nimevaa lens ya macho, kweli. Ukiangalia waigizaji wakubwa Marekani, huwezi kumuona kila siku mtu na muonekano mmoja. Utamkuta ukavaa kipara, huku kavaa lens, huku kafuga nywele. Kwa hiyo ni moja ya sanaa. Kufanya vile ni moja ya sanaa. Nilivaa lens kweli. Lens mwanaume anaruhusiwa kuvaa, kwani lens ni kitu kibaya? Sio kitu kibaya, nilivaa na nina lens zaidi ya 7 za rangi tofauti. Nikiamua naweza nikavaa tu anytime. Wamarekani nadhani wewe mwenyewe ushaona kwamba maakta, wasanii wanavaa lens.
Kabisa.
Kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Mimi ni Mmarekani, nimezaliwa Bongo bahati mbaya.
Asante sana. Jamani, mmemsikia Bob Junior ni Marekani, kazaliwa Bongo, bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Kwenye love life. Bob Junior, tunajua kwamba ulishawahi kuoa.
Ndio.
Okay. Hebu tuongelee ndoa yako ile iliyopita. Je, ni sababu gani zilifanya wewe na mwenzako kuachana ambaye anajulikana kama Khadija?
Ni sababu za kisiri kwa sababu sitaki kuongea lifestyle ya mapenzi yangu. Ukiongelea lifestyle ya mapenzi yangu unaingia kwenye familia. Alafu sidhani kama kwenye familia ni vizuri kupublish kwenye mitandao. Kuna matatizo yalitokea makubwa ndio maana tukaachana. Now I'm a single boy. Mimi ni single.
I'm ready to mingle.
Hapo hapo kwenye single na ready to mingle tutarudi kidogo, lakini turudi tena kwenye ndoa yako hii Halima.
Yeah.
Kipindi hiko mambo mengi yalikuwa yameongelewa na vitu vingi viliongelewa au tulisikia vitu vingi. Na nahisi moja ya sababu ambaye yeye Halima alitoa ni kwamba alikuwa anasema anahofia labda kupata maradhi tofauti, sababu alikuwa anahisi unachepuka kwenye ndoa yako. Je, swali ni kwamba ulishawahi kuchepuka ulipokuwa kwenye ndoa na Halima?
No, sijai kuchepuka hata mara moja hivyo kwenye ndoa. Hapana.
Ulishawahi kutoka na Diva
No, dadangu tu.
kwenye ndoa yako?
Fanya kazi, yes.
Okay. Na je, unahisi labda nyie ni madada, nyie mnajua ni madada, ushawahi kuwa kwenye mahusiano au ambayo yapo serious au hata ndoa, lakini mwenzako akahisi labda kuna kitu kimetokea kati yako na Diva ambacho kikafanya mahusiano yako?
No, Diva sijai kudate naye hata siku moja na sitaki kumuongelea kwa sababu Diva ni kama dadangu na ni mtu tunafanya naye kazi za mahojiano za nini. Kwa Diva ni my sister. Sijawahi kudate naye na sijai kufanya chochote zaidi ya kufanya naye kazi tu peke yake. Yes.
Na kipindi kile mmetoa mwimbo pamoja, ulikuwa mzuri sana.
Yes.
Je, ukaribu wenu wa kipindi kile ulikuwa vipi?
Yes. Kama kaka na dada. Hizi na EP yangu ya Love and World. Kwa lazima nitulie, ni draft vizuri ya EP yangu kwa sababu EP yangu inakuwa kama ni album.
Love and World.
And World.
Kwa nini Love and World?
Mapenzi na dunia. Dunia inatawala na nini? Si mapenzi. Kwa mapenzi na dunia.
Okay, kama dunia inatawala na mapenzi, kwa nini umeamua kuwa single?
Ni ukweli. Kwa sababu muhusika anayekuja Mungu kashaniotesha ni nani. Kwa hiyo utasubiria utamuona.
Kwa hiyo umeote
Anakaribia kuja, akifika utamjua na utamuona. Sio muda wake sasa hivi.
mhusika ambao umeoteshwa.
Ambaye atakiwa kuwa mke wangu kweli. Sio sasa hivi. Nimeoteshwa na namjua ni nani. Ila siwezi kukuambia ni nani. Utamuona muda ukifika. Kuanzia tarehe 10 mwezi wa 7 mpaka tarehe 20. Itatoka tu mwezi wa 7 huu huu. Love and World ni EP ambayo haijawahi kutokea duniani. Sio Tanzania, duniani. Very best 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 EP itatoka. Kama sio nyimbo 6 itakuwa 10. Management yangu nataka nitoe 6, lakini mimi nataka 10. Love and World EP. Ila tusubiri, mimi naendelea kuongea nao, tutabishana bishana kidogo sababu wanaamini na uwezo mkubwa na nimetaka kutoa nyimbo nyingi, ila wao wanasema iwe 6, mimi sitaki, nataka iwe 10. So tuombe Mwenyezi Mungu iwe 10 isiwe 6.
Okay.
Yes.
Kwenye kazi zako, unajua siku zote wanasemaga mwanaume ndio ni kichwa lakini mwanamke ni shingo. Kwa hiyo wanasemaga nyuma ya mafanikio ya mwanaume kuna kuwa na mwanamke. Inaweza ikawa rafiki pia na kushauri, sio lazima awe mpenzi. Je, wewe kwenye kazi zako una mwanamke yoyote ambaye labda anakushauri? Because kuna mwanamke ambaye nimesikia au tumesikia sisi kwamba ndo anakupaga.
Yeah, yupo shangazi yangu.
Okay.
Shangazi yangu anaitwa Shenas. To management yangu, na kuna Shabnam management yangu, kuna anko wangu baba yangu mkubwa anaitwa Anil. Ni management kwenye kazi yangu. Kuna mama yangu mzazi. Kiufupi mimi namenejiwa na familia yangu sasa hivi.
Na familia yako.
Mama yangu Khairun Ahmed pia ananisimamia. Kwa hiyo kazi yote inayotoka ni family na mimi.
Okay.
Sina management ambayo iko nje ya familia yangu.
Changamoto gani zipo kwenye kufanya kazi na watu wa familia?
Changamoto, wao wanapenda nifanye kazi nzuri, niwe msikivu, niwasikilize, hamna kitu kingine. Pesa ipo ya kunipromote kiasi chochote. Pesa ipo nifanye video nchi yoyote. Pesa ipo kwa ajili ya Bob Junior awe mkubwa zaidi hapa. Kwa don't worry, family and me tunafanya biashara.
Okay. Majuzi kati uliumwa. Okay, kwanza pole na kuumwa. Na kila mtu alikuwa na ugonjwa wake ambaye amekupa. Huyu ana ugonjwa huyu, huyu Bob Junior ana hiki.
Mimi sikuwa mgonjwa, nienda hospitali kwa ajili hapa. Angalia mkono. Unaona umeumia? Angalia. Kwa nilienda Muhimbili kwa sababu mimi nimelipa bima. Nilijiumiza hapa, nikaenda hospitali nikaikiwa vitambaa na dawa. Sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu niko sawa.
Uliumia na nini?
Niliumia, kuna kioo fulani ni bahati mbaya nilikigusa ikapasuka ikaniumiza. Yeah.
Unahisi kuna baadhi ya watu walisema au walikupa shutuma kwamba una akili zimekuruka. Je, unahisi kwa nini waliamua kusema hivi?
Wewe unaonaje akili zimeniruka zijaniruka? Wewe tunavyoongea hapa unaonaje?
Mimi nakuona akili zipo sawa.
I'm okay.
Basi.
Asante sana Bob Junior kwa kuja na kuongea na sisi, na hongera sana kwenye EP yako ambayo inafuatia.
Nashukuru sana kwa support. Nashukuru sana kwa kuipokea EP. Nashukuru mashabiki. Nashukuru pia Sakina TV. Asanteni sana.